Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, na wote mmemsikia alipokuja hapa, amenituma kubaki hapa ili nitatumia nafasi hii kumwakilisha. Na leo hii anaanza ziara ya wiki moja mkoani Tanga, lakini akaona ni busara na heshima kuja kwanza hapa kukutana nasi, na akapata nafasi ya salamu, na wote mmemsikia, na akaomba kibali chenu ili aanze safari kuelekea Tanga. Hiki ni kielelezo cha jinsi Mheshimiwa Rais wa nchi anayethamini watu wake, anayeweza kuishi imani ya dini yetu ya Kiislamu na uhifadhi wa Qur'an. Na rais wetu ametuahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na nyie ili kuhakikisha kuwa misingi ya dini na elimu ya Kiislamu inakuzwa, inathaminiwa kwa mustakabali wa taifa letu. Mashindano haya ya Qur'an tukufu yanahamasisha jamii ya Kiislamu duniani kote kuwa na utamaduni wa kujisomea na kuhifadhi Qur'an tukufu. Na hii inachangia kuendeleza utamaduni wa kuheshimu dini, kudumisha maadili mema, amani na kuimarisha imani katika jamii. Lakini mbili, mashindano haya yanawezesha vijana na watoto kuonyesha uwezo wao katika usomaji na uhifadhi wa Qur'an tukufu. Hii ni fursa muhimu kwao kukuza kipaji chao, lakini pia kujivunia mafanikio yao na pia kujenga nidhamu ya uwajibikaji. Tatu, mashindano kama haya hutoa nafasi ya kujenga maadili bora kama vile uadilifu, uaminifu, umakini na kitendo cha kujitolea wakati wote. Washiriki wanaweza kujifunza umoja, upendo pindi wanapokutana hapa na kujenga mshikamano, na mengine ni kujenga ufanisi katika kila jambo ambalo wao hulitenda. Na nne, mashindano ya Qur'an tukufu hutangazwa kwa mataifa mengi, kama ambavyo leo mmesikia mataifa mbalimbali yako nchini Tanzania. Hii inatoa fursa kwa Waislamu kutoka maeneo mbalimbali duniani kuungana pamoja kwa ajili ya malengo ya pamoja. Tuendelee na jukumu la kuhakikisha kwamba maadili bora kuwa ni mali yetu, ni jukumu letu. Madhehebu ya dini yakiwa na mchango mkubwa yanaweza kulifanya taifa hili kuwa taifa endelevu lenye watu wenye maadili bora. Nitoe wito kwa viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kufundisha na kuimarisha elimu ya dini katika shule, vyuo na taasisi mbalimbali za utoaji wa elimu. Na hii itaendelea kutoa fursa kwa watoto wetu na vijana kupata elimu ya dini na kuandaa kwa watu wema. Tuendelee kuhamasisha amani na utulivu kwenye nchi yetu, kwa sababu amani na utulivu ni moja tunu muhimu katika nchi yetu. Na hivyo niwahimize madhehebu yote ya dini kuendelea kuhimiza amani. Nimefurahi pia leo kauli mbiu yetu mwaka huu ni Qur'ani ni amani. Jambo hili ni muhimu. Kwa hiyo mshikamano na utulivu sasa katika kipindi hiki nchi inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunahitaji amani zaidi kuliko vinginevyo, ili kila Mtanzania apate haki ya kushiriki kwenye uchaguzi na kumchagua kiongozi anayempenda.
Kwanza ni kuwasisitiza Waislamu na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wenye kuipenda nchi yao kudumisha amani katika nchi yetu. Tuendelee na amani katika nchi yetu na tusijaribu kuachia ishara yoyote inayoweza kuleta mmomonyoko na uharibifu wa amani katika nchi hii ambayo inasifiwa kwa amani dunia nzima.